Kumchukua na kutembea naye. Unapotembea na Mungu, sio Mungu haoni, anaona. Mungu anaona unapotembea naye. Kutembea kwa Mungu jinsi ambavyo unamshirikisha juu ya mambo yako. Mambo yako yanapokuwa magumu, unamwambia Bwana, niko hapa. Biblia inasema kwamba tembea popote pale unapotembea, hata kama unalima, lima na Yesu Kristo. Hata kama unafanya unatembea unaenda kwenye biashara yako na Yesu Kristo. Hata kama unapokwenda na Yesu Kristo. Enoko alikuwa anatembea na Mungu. Anatembea na Mungu. Mungu akafurahishwa akasema huyu anatembea na mimi. Huyu nimemwona akinifurahisha. Huyu nimemwona jinsi ambavyo amenifurahisha. Kwa hiyo nitamuinua, atakwenda hataonja kifo. Akamchukua. Mungu akamchukua. Mungu anapenda wanaotembea nao. Tembea na Yesu ndugu yangu. Tembea na Yesu utaona makuu ya Mungu. Tembea na Yesu Kristo utaona miujiza. Tembea na Yesu Kristo utaona baraka. Tembea na Yesu Kristo utaona nguvu za Mungu. Tembea na Yesu Kristo utapata ushuhuda wa kuwashuhudia wengine kwamba nimemwona Bwana. Juu ya maisha yangu nimemwona Bwana. Juu ya maisha yangu nimemwona Yesu Kristo. Juu ya maisha yangu Mungu kweli anaongea. Mungu anaongea. Mungu ndiye atakayekuondoa kwenye umasikini ulionao. Mungu ndiye atakayekuondoa kwenye shida ulionayo. Mungu ndiye atakayekuondoa kwenye matatizo ulionayo. Mambo yanayokuumiza moyoni. Mwite Bwana, anaitika. Mwite Yesu, anaitika. Yesu anaitika. Biblia inasema niiteni maana napatikana. Niiteni maana napatikana. Kila niitaye nitaitika. Kila mwitaye ataonekana. Mwite Yesu Kristo, anaitika. Uvivu wako hakumuita ndio unakusumbua. Unakufa na majaribu na Mungu kama umuiti utakufa. Ile wewe utakufa wewe. Hata kwenye bahari pale wasingekuta Yesu Kristo wangekufa wao. Maana Yesu Kristo yeye anatembea na bahari. Wenyewe wanatazama afisa anatembea. Yeye hapa. Bwana asifiwe sana. Kwenye mambo yako, hebu mwambie Bwana. Mshirikishe mambo yako. Mwambie mipango yako. Mwambie yale ambayo unataka kuyafanya. Mwambie Mungu, mwaka huu nataka nifanye hili. Mwaka huu nataka nifanye hili. Mshirikishe Bwana. Yuko tayari akusaidie. Yuko tayari akusaidie. Yuko tayari akuinue. Yuko tayari kuondoa kwenye shida ulionayo, kwenye mambo yanayokusumbua. Yuko tayari akusaidie. Jamani, huyu Mungu ni mzuri. Ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri. Ni mzuri kuliko unavyofikiri. Bariki. Bwana asifiwe sana. Ni mzuri Yesu Kristo kuliko unavyofikiri. Ni mzuri kwa watu wake. Umemjua Yesu alafu hutaki kutembea naye. Umemjua Yesu alafu hutaki kumtumia. Umemjua Yesu Kristo alafu kwa mambo yako humshirikishi. Ah, ni wewe usimtaki. Una nyenzo ambaye ni Yesu Kristo. Ndio nyenzo ya kuvusha, ndio nyenzo ya kufanikisha, ndio nyenzo ya kusaidia. Umenyamaza kimya, umeridhika. Umeridhika. Inawezekana ni shetani amekuzuia. Bwana asifiwe sana. Na watu wanaotembea na Yesu Kristo lazima wakutane na vikwazo. Lakini vikwazo vile ni vya utukufu wa Bwana. Yaani unatembea na Yesu Kristo lazima ukutane na vikwazo. Utakuta mtu anakuchukia, utakuta ana hasira na wewe, wana vita na wewe, wanataka kumaliza kama sehemu ya kazi, wanakusagia meno, lakini hawatakuweza kwa sababu kuna Bwana. Hawatakuweza. Hata wangefanyeje, hata nilikuwa na hasira, wangesema yule nataka afe, yule nataka aonekane, asionekane, lakini Bwana anasema huyu nimembariki. Bwana ikubariki na kubariki. Bwana ikuinua na kuinua. Bwana akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume na sisi? Sasa shangaa, Yesu ni mzuri mno. Yesu ni mzuri mno. Yesu ni mzuri mno. Ndiye aliyekamata mafanikio yako. Ndiye aliyekamata uzima wako. Ndiye aliyekamata heshima yako. Ndiye aliyekamata kila kitu unachokihitaji kiko ndani ya Yesu. Kiko ndani ya Yesu. Nimo ndani ya Yesu nasiojika, nimo ndani ya Yesu naburudika, ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika, ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, ndani ya Yesu ninacheza cheza, ndani ya Yesu naburudika.
Nimo ndani ya Yesu
Huu na uwe ni chumvi katika ulimwengu huu, watu waone kwamba ukitembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Jamani, sema Yesu ameahidi. Mbarikiwe sana. Yesu ameahidi. Yeah, unajua Mungu aliwaambia wana wa Israeli, wana wa Israeli, mtakapotembea na mimi ndipo nitakapowabarikia na nyinyi mtajiona kwamba mimi ni baba yenu. Baraka hizi mtazipata baada ya kutembea na mimi. Ukitembea na Yesu Kristo umebarikiwa. Ukitembea na Yesu Kristo umebarikiwa. Sasa kwa watu wanaotembea na Yesu Kristo, jambo la kwanza ujue kutii, ujue kunyenyekea kwa Yesu Kristo. Jambo la kwanza ujue kunyenyekea kwa Yesu Kristo na kutii. Jambo la pili ujue kutubia dhambi zako kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Ujue kutubu dhambi zako, utatembea na Yesu Kristo. Ukiwa mtakatifu, utatembea na Yesu Kristo. Ukijua kutubia makosa yako, utatembea na Yesu Kristo. Ukijiangamisha mwenyewe, ukijiambatanisha na Yesu Kristo, kwa wewe ni wa kwangu, wewe siku zote sitakuacha, wewe ndio baba yangu, wewe ndio uliyenizaa, wewe ni mwamba wangu, wewe ni mwokozi wangu. Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Yaani watu wanapokuzunguka wabaya, mwambie Yesu Kristo, hujaniache Bwana. Unapokuwa na shida wewe tena unasema kelele kabisa. Wanapokuzunguka mwambie Yesu Kristo, naamini hujaniacha, uko pamoja na mimi. Unajidharau sana. Leo ni mtu mkubwa sana. Ukiwa na Yesu Kristo si mtu wa kawaida. Ukiwa na Yesu Kristo ni mtu mwenye heshima, kwa sababu umebeba mbingu, umebeba uwezo. Yesu akasema msichunguze chunguze, ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Maana ya kwamba heshima ya kimungu iko ndani yenu, nguvu ya Mungu iko ndani yako. Kwa hiyo ukitembea na Kristo ukamjua vizuri Kristo, na kuambia ni mtu wewe sio wa kawaida. Umekaa huzuni huzuni, Yesu anakushangaa kwamba mimi ni nguvu yake, kwa nini nahuzunika? Yesu Kristo ni nguvu yako, hapo unahuzunika. Anayekuonea mwambie Yesu Kristo apigane na mimi, pigana na yeye. Mwambie Yesu, Yesu, mwambie Yesu, huyu ananionea. Mwambie Yesu, mimi na shida hii, Bwana onekana. Yesu anatokea. Yesu siku zote anawasikiliza watu wake wanapomhitaji kwenye shida. Wakati wa matatizo yeye ndio jibu. Anakusikiliza sana. Unasema nini? Kama jambo ni gumu kwa wakati fulani, ujue Kristo anajibu. Maana ana majibu yako. Unajua Mungu wetu hafanyi haraka. Tena anataka akufundishe ili akili yako, imani yako ijengwe sawa sawa. Ndio maana ukimwangalia jamani, ukiangalia wakina Yusufu, ukiangalia wakina Daudi, ukiangalia wakina Samsoni, ukiangalia wote walikuwa wanamcha Mungu, aliwapitisha kwenye magumu ili watambue kwamba Mungu yupo. Yusufu, unajua Yusufu alimwambia Mungu yeye anamtokea Yusufu kwamba wewe utakuwa ni mkubwa. Yusufu akasema, wewe nitakuinua. Yusufu anaambiwa hapo toka akiwa kijana mdogo, nitakuinua, utakuwa ni mtu mkubwa sana. Yusufu akashangaa tena, babake amemtuma sijui kwa baba kaka zako wako kule. Akashangaa anamkamata. Mara wanamtupa kwenye shimo. Mara wanamuuza. Huyu Mungu yuko wapi? Mnaniambia kwamba nitakuwa mkubwa. Lakini Yusufu hakumwacha Bwana, itembee Bwana. Hakumwacha Mungu kwenye shida yake. Yaani ndio mnaofurahisha. Wakamuuza, wakampeleka kwa Potifa. Wakamwona wakamuuza kwamba wewe wala tumuuze huyu awe fanya kazi kule. Akafanye kazi kule. Hiyo ndoto ya Yusufu za Mungu aliniambia mimi nitakuwa ni mkubwa. Hata nikienda kwa mimi ni mkubwa tu. Bwana yuko pamoja na mimi. Hakumwacha Yesu. Hakumwacha Yesu. Hata yule mke wa Potifa alipotaka kumbaka Yusufu, Yusufu akasema wewe nimwaibishe Yesu aliye ndani yangu ninayetembea naye. Siwezi. Hiyo ni heshima na utii kwa Kristo, kwamba hakuna dhambi itakayokuondoa wewe nimuondoe Yesu Kristo. Ndio maana kina Paulo wanasema kitu gani kiniondoe kwenye upendo wa Kristo? Kitu gani kikutenganisha wewe na Mungu wako? Usikubali shida ikutenganishe na Mungu wako. Shida hiyo imekuwepo kutengeneza. Yesu anatengeneza watu wake. Mungu anawatengeneza watu wake ili mbele ya safari muujiza wewe ni mkubwa sana. Yusufu alikubali yote kwamba mimi sitamwacha Kristo, sitamwacha Mungu hata nikipita kwenye shida, waniseme, wanishuhudie mabaya au wanizushie, lakini mimi ni Yesu. Umezushiwa mangapi kazini kwako? Umezushiwa mangapi na rafiki zako? Usijali wala usigombane nao. Wewe mwangalie Kristo aliyekuokoa. Hao wamekuwepo hao kukutengeneza. Watu wabaya wanakutengeneza. Ukiona wanakuchukia katika Mungu wako, wewe mwambie Bwana, Lakini Mungu anakutazama wewe. Ukiona watu wanazusha juu yako. Jamani, haya yalikuwepo. Hivi nani jamani, nani ambaye hakuamini kwamba Yusufu sio mbakaji? Waliamini wote. Mpaka Potifa aliamini kwamba Yusufu ni mbakaji. Ndio maana mpaka wapi jela. Lakini Yusufu moyoni mwake sasa, mimi na Baba. Mimi na Mungu. Mimi na Mungu. Mlokole gani huyu? Mzinzi tu. Mlokole gani huyu mbakaji huyu? Anawaambia jamani, semeni yote, mimi ni Mungu. Mimi na Mungu. Mlokole gani huyu mchawi? Hapo walokole wengi wanaitwa wachawi. Kwa sababu gani? Shetani anapowatafuta wale wachawi, anapowatafuta walokole hawawapati. Kitaka kumrushia kitu nani mlokole shangaa mikuki yote inakugeukia wewe. Naambia huyu mchawi kuliko mimi. Humpati. Sasa Yusufu hawakumpata kwa njia yote ile, kwamba waondoe lile lengo kusudi la Mungu ndani yake, waondoe maono yake. Akasema siondoki kwa Yesu Kristo mpaka nitimize maono, mpaka nifike kwenye ndoto yangu ile Mungu ambaye ameniambia kwamba mimi nitakuwa mtu fulani. Nataka nione. Amesoma hajasoma, lakini akawa ni mkubwa. Ndoto akatimiza. Amekaa gerezani, lakini ndoto akatimiza. Ameteseka, lakini ndoto ilitimia. Ni kwa sababu alitembea na Yesu, hakumwacha Yesu. Alikuwa na Yesu popote, kwenye shida na Yesu, kwenye raha na Yesu, njiani na Yesu, kwenye mateso na Yesu. Wakuseme vibaya, usiseme kwamba sasa Yesu akae pembeni. Kuna wengine wanasema shirika kwamba wewe umenizushia, wewe ni vibaya, leo Yesu ameweka pembeni, sasa acha zipigwe. Fanya hivyo. Ukiona mtu anataka kuzushia, mwambie Bwana, wewe, mimi na Yesu. Wewe ubarikiwe, nenda zako, mimi na Yesu. Shetani ana njia nyingi, ana tekniki nyingi, shetani ana mbinu nyingi. Shetani ana mbinu nyingi ya kuondoa uwepo kwa Mungu, kuondoa Yesu anayetembea naye. Anatumia kila vikwazo ili kwamba nini? Yesu akae pembeni. Usikubali hasira itoke kwako. Usikubali uamue kiupumbavu. Hekima ya kimungu ikae ndani yako. Na ndio maana ukimwona Yusufu anasema alikuwa amejaa hekima, alikuwa amejaa nguvu ya kimungu, ana akili na ufahamu mkubwa. Kwa sababu mengine Mungu, unajua watu walio na Mungu wana akili, walio na Mungu wana ufahamu, walio na Mungu wana busara, walio na Mungu wana maono, walio na Mungu wana njia, kwa sababu nuru iko kwao. Maana neno la Mungu ndio nuru kwao, linawaongoza wapi wapite, wapi wakanyage, wapi wasikanyage, kwa sababu Mungu ndiye anayewaongoza kwao. Walio na Mungu wamejaa ufahamu mwema. Sasa ukiwa na Mungu, wale watakaoone kitu kwako. Na ndio maana shetani analeta visa vingi kwako. Ndio maana atakuchoma choma na maisha. Anakuchoma na kama hivi, hata maisha magumu, ukiwa na maisha magumu, mwambie Yesu, mimi sikuachi. Alisema Ayubu neno moja. Anasema hata nikifa, Mungu atabaki kuwa Mungu kwangu. Anapita kwenye mateso, mtukane Mungu wewe Ayubu wewe. Ayubu mkamwache Mungu, anasema Mungu huyu simwache. Huyu ni mwache Mungu aliyeniumba, simwachi. Hata kama anachukua vyote ni shetani, Mungu simwachi. Mungu simwachi. Hata shetani chukua vyote. Umechukua watoto wangu, umechukua mali zangu, umechukua kila kitu, lakini Mungu simwachi. Mungu anataka watu wanaotembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alitembea na nani? Na Mungu wake. Tembea na Mungu ndugu yangu. Usicheze na wokovu uliopewa, ni thawabu kubwa. Kuna siri ya wokovu. Umegharamiwa na damu ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Damu yake imekuja kumwaga duniani, kati ya wengi imekupata wewe. Kati ya wengi, kati ya wengi, kati ya wengi. Na wewe Mungu amekukumbuka. Wewe umwambie Bwana asante kwa kunikumbuka. Bwana asante na mimi kwa kuniokoa. Asante Mungu kwa pamoja na mimi. Wengine jamani saa hizi tayari dhambi zishawaua. Wengine tayari saa hizi jamani wako kwenye ujambazi, wengine kwenye umalaya, wengine kwenye ulevi, wengine kwenye shida mbalimbali. Wewe uko na muabudu Bwana. Sasa shetani asikuondoe kama muabudu Bwana. Muabudu Mungu aliye hai. Muabudu Mungu aliye hai. Muabudu Mungu aliye hai. Tembea naye utaona makuu ya Mungu. Tembea naye utaona uwepo wa Mungu. Tembea naye utaona miujiza. Tembea naye nakwambia utaona mambo yakifunguka. Tembea naye usiseme sina pesa. Yeye ndio pesa zako. Yeye ndio mali yako. Ana vitu vyako vyote anavyo yeye. Unaohitaji. Kama unahitaji mume, anaye mume wako. Kama unahitaji mke, anaye. Kama unahitaji watoto, ana watoto wako. Kama unahitaji chochote, anavyo. Yesu anayo. Nakwambia sana. Yesu anakuheshimisha. Yaani umempata Yesu, usikubali shetani akurubuni. Shetani anapitia dhambi kurubuni, kuondoa kwenye misingi imara ili ya ndoto yako. Usikubali shetani akuondoe kwenye njia.
Yesu ndio njia na kweli na uzima. Usikubali kuondoka hapo, kwa sababu ukimkamata Yesu Kristo, shetani anajua kabisa huyu alikuwa atapata mafanikio. Atapata mafanikio. Usikubali kugombana maadui, kucheza maadui. Wacha watu wakuchukie, lakini usiwachukie wapende. Biblia inasema mpende ni maadui. Jumapili iliyopita tulijifunza sana habari ya kuwapenda maadui. Niliwaambia kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Na muuaji hana ufalme wa mbingu. Sasa ukiona ndugu yako anakuchukia, wewe usimchukie. Wewe mbariki. Amenichukia yeye, mbariki. Yaani ni muuaji. Tena Biblia inasema nyingi, hamjui Mungu mwenye chuki. Mwenye chuki hamjui Mungu. Mwenye chuki hana yaendi mbinguni. Mwenye chuki hajamjua Mungu. Mwenye chuki ni kipofu, maana chuki imempofusha macho, hata hawezi kuona nuru, kwamba Kristo ni nuru. Tena anasamehe 7 mara 70.
Amina.
Na ndio maana Petro alipomwambia Yesu Kristo, wewe mtu aniuzi mara ngapi ili nisimsamehe? Hata saba, hata mara saba. Kwa siku Yesu ameniuzi mtu, ameniuzi hata kwa mara saba niendelee kumsamehe. Yesu akasema sio saba tu, ni 7 mara 70.
Amina.
7 mara 70. Visema hivi jamani, chuki ya moyo wako inachelewesha muujiza wako. Ndiye limemuondoa Yesu asitembee na wewe. Yesu ukiona chuki anabaki pale pale kanisani. Wewe unaabudu, yeye anabaki na kuangalia. Unaenda zako unakuwa hauna. Hata ungeita hataitika. Hata kuitikiaje wewe muovu umemuondoa, dhambi zinanuka.
Amina.
Mungu hakai kwenye dhambi na uovu. Yeye anasema jitengeni mbali na uovu ili muone miujiza ya Mungu.
Amina. Amina.
Jitengeni mbali na uovu ili uone baraka za Bwana. Mungu anataka watu wanaotembea na yeye ni wale ambao wamemkubali kwa matendo, kwa maneno, hata kwa kufikiri kwao ni sawa sawa na jinsi Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Jamani, Yesu ni mzuri kwa walio wazuri. Yesu ni mwema kwa walio wema.
Amina.
Yesu ni baraka kwa wale ambao wanamtafuta. Yesu Kristo ni kila kitu kwenu. Sasa kuokoka kwako isiwe bahati mbaya. Kuokoka kwako uone upendo wa Kristo. Yesu ni baba yetu, ni Mungu wetu. Jamani, angalia watu wanakufa. Je, wakifa naenda wapi? Na wewe mwenyewe tafakari, watu wakifa naenda wapi? Hata wewe utakufa. Hata kama siku bado, lakini bado utakufa. Hata kama Mungu amekupa miaka, itakufa. Sasa kwa nini usimtumikie Bwana kwa wakati uhai ulio nao? Kwa nini usimtukuze Mungu kwamba katika uhai wangu, katika maisha yangu nalimuinua Bwana, nalimtukuza Bwana. Kwa maisha yangu nilimuona Bwana. Kwa maisha yangu Bwana alikuwa ni nuru. Na Mungu akutumie katika maisha yako. Utumike na Yesu Kristo. Yesu Kristo awavute watu kupitia wewe. Kupitia watu wewe waseme watu wamemjua Mungu. Kupitia wewe iwe ni nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo anataka jamani akuinue usiwe kama ulivyokuwa. Sasa hebu sasa tutasimama tuombe Bwana. Kwamba Yesu Kristo akurehemu, akusamehe, akusaidie ili utembee naye. Bwana yeye amejaa rehema. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo akusaidie. Na niwaambie kitu kimoja. Kwanza kumwamini Bwana. Kwa neno lake analolisema, kumwamini Bwana na kutii na kutubu, uambatane pamoja na yeye, utaona makuu ya Mungu. Haya mangapi? Manne tu, tunakuta machache. Mwamini Yesu Kristo kwa neno lake linapokuja kwako. Neno hili ambalo linakuja kwako, liamini, utii, utubu, uambatane naye, utaona makuu ya Mungu kwako. Bwana asifiwe sana. Nimekupa mambo manne. Natendee kazi haya. Fungua masikio kama masikio yako hayasikii. Mwambie Mungu nifungue masikio nami nisikie. Baba fungua moyo wangu. Baba nipe wepesi wa moyo wangu wa kuamini. Mungu nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie ili na mimi nitembee na wewe wakati wote. Mungu wangu niepushe na dunia hii. Nipe masikio ya kusikia ili na mimi nisione baraka zako. Bwana atakuinua. Kwa Yesu Kristo kuna mali, kuna chochote, kuna elimu, kuna baraka, kuna watoto, kuna mume, kuna mke, kuna yaani Yesu anavyo vyote. Sasa ninaomba mmoja tuanze wimbo pamoja, alafu tutaenda mbele za Bwana. Yesu yuko hapa. Kwa hiyo mwambie Yesu yuko hapa, anataka kusikiliza.
Yesu.